Utakuja kuwaona watu waliokuwa si wastaarabu wa kuvaa, wanatembea miguu chuma, hawana nguo, wanatembea kati huko, watu wa majabalini, wa mashambani huko, kazi yao kuchunga mbuzi na kondoo. Wao ndo watakuwa wanashindana kujenga majumba marefu marefu, wao ndo watakuwa viongozi, wao ndo watakuwa sasa wanaingia katika miji. Hakuna tena ile zamani kuchunga ng'ombe na mbuzi na nini, la, mijumba mirefu mirefu wanaporomosha. Dalili za Kiyama. Kisha akawataja wale wanawake, kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti. Utakuja kuwakuta wanawake vichwa vyao kama nundu za ngamia, wamevaa lakini wako uchi. Mwanamke amevaa lakini yuko uchi, ziwe nguo mbili, ziwe tatu, ziwe nne, lakini zote hazikumfaa. Maziwa yanaonekana, kiuno kinaonekana, mgongo unaonekana, miguu inaonekana, nywele zinaonekana, lakini hayuko uchi, amevaa huyo. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaeleza kuhusu kiyama kikikaribia. Kabla ya kiyama mtayaona haya, mkiyaona haya tu kumbukeni kwamba kinachofuata ni nini? Kiyama. Hao wanawake leo wapo hawapo? Nisaun ariyat, wanawake waliouchi. Kasiyat, wamevaa lakini ariyat, kwa hakika wako uchi. Ruusuhunna kaasnimatil bukht, hizi ni zile style za masaluni zile. Unaona mtu ameweka kifusi juu ya kichwa chake, naam, sijui kinaitwaje, labda nimekosea ndo mnanicheka, lakini dude limevimba hivi eh? Help me. Zile zote ni katika dalili ya Kiyama, zote ni katika dalili ya Kiyama alizitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunaziona mchana, usiku, jioni, asubuhi, kila siku.